Na kusalimia katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover katikati ya Jewel Complex na TRM mita 50 utafika Jesus Winner Ministry. Kesho tuko na anointing, kuja mapema na Mungu atakukubariki na kukutenda mema. Na tena Jumanne na Jumatano ambayo inakuja tunakuwa na ukombozi. Kuja na Mungu atakukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka sasa nilete neno, ujumbe ambaye nilikuwa nimehubiri, na hii ujumbe inaongea kwamba watu wengi wameokoka na wanaenda mbinguni, lakini wengi walizaliwa na watu ambaye wameingia katika maagano ya uchawi, maagano ya uganga, maroho ambaye wako na ile inaitwa ulimi nyeusi, yani wakiangalia kitu ya mtu inaharibika. Na hawa watu ni wabaya sana, kwa sababu wanapokuja wanaokoka, ile roho inawafuata. Hata kama ni nabii au ni pastor, anakuwa na roho mbaya, hataki kuona watu wengine wakiendelea au wakibarikiwa. Lakini tukitambua haya, Mungu aenda kutubariki na kututenda mema katika jina la Yesu Kristo. Sema neno la Mungu ni mkate wa uzima wa milele. Sema hii neno la Mungu ni taa inayonimulikia miguu yangu.
Ni taa inayonimulikia miguu yangu.
Sema neno la Mungu ni upanga wa kumkata shetani.
Neno la Mungu ni upanga wa kumkata shetani.
Sema neno la Mungu ni nguvu za Roho Mtakatifu.
Neno la Mungu ni nguvu za Roho Mtakatifu.
Na nikipokea hii neno sitaona haya maishani mwangu.
Na nikipokea hili neno sitaona haya maishani mwangu.
Naomba Mwenyezi Mungu, hii neno lako liwe na wingi katika moyo wangu, liwe na wingi katika moyo wangu.
Naomba Mwenyezi Mungu ili neno lako liwe na wingi katika moyo wangu, liwe na wingi katika moyo wangu.
Amen. Ujumbe wangu ni kwamba watu wengi wameishi kwa kanisa, wameishi na ile roho ya uganga na uchawi. Ambia mwenzako hivyo, tumwile uguo. Mwambie wewe unaweza kuwa umeishi Jesus Winner na unaweza kuwa mganga au mchawi.
Unaweza kuwa mganga ama uchawi.
Mrudie hiyo mwingine, pia mwingine mwambie wewe, ninajua umeokoka, lakini unaweza kuwa mganga au mchawi.
Wewe najua umeokoka, unaweza kuwa mganga au mchawi.
Ambia hiyo mwingine. Simwambie unaweza kuwa mganga au mchawi.
Ama mchawi.
Na mwambie hata nimeanza kukuogopa.
Hata nimeanza kukuogopa.
Mwambie nimeanza kukuogopa.
Nimeanza kukuogopa.
Juu unaweza kuwa mganga au mchawi.
Unaweza kuwa mganga au mchawi.
Imekuwa ngumu. Number one, nataka kuongea kwa sababu watu wengi tumeishi kwa kanisa, na munisikilize mzuri na unipatie masikio yako mzuri. Tumeishi kwa kanisa na tumeokoka, lakini tuko na mambo imetufuata kutoka nyuma, na ile mambo hata tukijaribu kuiacha inaturudisha kwa ile mambo tulikuwa. Na unajua hapa vile tuko hivi, tumezaliwa na wazazi tofauti, tumetoka kwa familia tofauti, familia ambazo tumetoka. Kwa mfano, wewe pengine ile jina umeitwa, ule umeitwa yeye alikuwa mganga au alikuwa mchawi.
Mchawi.
Pengine mama yako alikuwa mchawi au alikuwa nini, au pengine mzazi wako aliolewa kwa uganga. Kwa hivyo hakika hata kama umeokoka, ulitoka katika familia pengine iko na mambo kadhaa imewafuata. Na ndio unakuta watu wengi hata tukiokoka kuna mambo haitoki ndani yetu. Kuna mambo inatufuata. Hata tuokoke, tujazwe Roho Mtakatifu, tuongee na lugha, tulibaikarabasha ikarabasaida toko vile tu, kwa sababu kuna mambo haijatuashiria. Na ukitoka mpaka mwanzo ya Biblia tunaona mtu anaitwa Kaini. Kaini alikuwa mtu ya Mungu. Na ukiniambia hakuwa mtu ya Mungu utakuwa umedanganya. Kwa sababu kitu ya kwanza, sasa tuko katika mwanzo, Kaini na ndugu yake wote wawili walikuwa watoto wa Mungu na walipenda Mungu na walikuwa wanamtolea dhabihu kila wakati. Na mtu ambaye anatoa dhabihu ni mtu anajuana na Mungu. Ni ukweli au ni uongo?
Mungu ni kweli.
Walikuwa wameokoka, kwa hivyo walikuwa wanajua na Mungu. Kutoa Kaini alikuwa anajua kutoa. Makosa Kaini aliyefanya ni kwa sababu alitoa, hakutoa na moyo wake, hakutoa kulingana vile Mungu alivyotaka, lakini alikuwa anatoa. Na ukisoma hapo hata Pastor Badege ukinisomea, Kaini alitoa na alikuwa anajuana na Mungu, lakini kuna pepo ilikuwa ndani ya Kaini, hata kama alikuwa ameokoka na alikuwa mtu ya Mungu na alikuwa anatolea Mungu.
Mungu. Kwa hivyo kuokoka sio shida, mnisikie. Kuokoka tumeokoka na tutaenda mbinguni, lakini kuna wengine hawataenda. Hata kama wameokoka watabaki wapi? Kwa sababu hawajakubali kile ambacho ni mbaya. Na ndio unaona Mungu aliambia Kaini, Kaini, kwa nini unakubali shetani aingie ndani yako ufanye jambo baya? Kwa nini unakubali shetani akutangulie? Kwa sababu Mungu alikuwa anajua huyu ndugu ameokoka, anatoa dhabihu, lakini amekubali shetani aingie ndani yake.
Kitabu cha Mwanzo 4, nitaanzia mstari wake wa pili.
Ine soma.
Halafu akamzaa Abeli nduguye. Abeli alikuwa mfugaji kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Baada ya muda fulani, Kaini alimtolea Mwenyezi Mungu dhabihu.
Very good. Hata sikuwataka uongee sana hapo. Kaini, hebu rudi hiyo mstari. Baada ya muda mfupi, Kaini alimtolea nani?
Mwenyezi Mungu dhabihu.
Mwenyezi Mungu nini? Dhabihu. Kwa hivyo Kaini hakuwa ati alikuwa mtu baya, lakini alizaliwa na ile ubaya. Alikuwa mtu ya Mungu, kwa sababu yeye kazi yake angetolea Mungu kondoo, kwa sababu hakuwa anachunga kondoo. Angeenda atolee Mungu vitu ya Gikomba au kitu ya marigiti au nyama kema. Alitoa kile alikuwa anafanya, alitoa dhabihu yake ya shamba, lakini hakuitoa kwa roho nini safi. Hiyo ndio shida. Kwa hivyo Kaini hata ubaya yote iliyomfuata, kwa sababu alikubali shetani aingie ndani yake. Alipoingia, na hapa ninataka kusema tumeokoka, yes, sisi ni wa Jesus Winner, yes, na sio sisi peke yetu, kwa sababu nahubiriaga watu wengi, hata wengine kwa manyumbani, lakini wengine hata kwa kanisa, kama kuna watu wabaya, na munisikilize, na kuna watu ambaye shetani anatumia vibaya, ni wale watu wanajuana na Mungu, kwa sababu wanatumia ile mamlaka Mungu amewapatia. Maybe wewe you are servant of God, pengine wewe ni mama muombaji au mzee muombaji, unatumia ile kipawa Mungu amekupatia kuangamiza wengine. Ni ukweli au ni uongo? Mnanishika?
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Kwa sababu saa hii mnaweza kusema mko wazuri sana. Mko wazuri? Juu mko Jesus Winner leo na ni Sunday. Na mmevaa mzuri, mmejipaka mafuta mzuri, hata nywele mmetengeneza mzuri, hata kucheka unacheka kama Sunday, kuongea unaongea kama Sunday, kutembea unatembea kama saa. Lakini wacha ifike kesho. Ukifuata mtu ndio utajua ule sio mtu ambaye niliona saa.
Sunday.
Kwa sababu watu wengine zile tabia wako nazo, unaweza kuta umeokoka hapa, lakini ukienda nje zile mambo unafanyia watu wengine, hata mtu akitafuta wokovu wako hata upata. Amen.
Yes.
Kaini angekuwa mzuri kwa sababu Mungu hakuwa na shida. Hata kama alikuwa amebariki ndugu yake, angezidi kutolea Mungu mzuri, ndio naye Mungu siku nyingine ambariki.
Mzuri.
Lakini kwa sababu alikuwa na ubaya ndani yake, pengine ule jina aliitwa Kaini, maybe ukifuata mzuri, Kaini pengine jina yake hapo mbeleni alikuwa mua. Ile historia hatujui. Kaini kule ilitoka ilikuwa mua. Kwa hivyo ile roho ya Kaini ilikuwa inafuata Kaini mwenyewe, sababu kazi yake hata kama amefanya mabaya hajatolea Mungu. Kwa nini asikie ubaya? Kwa mfano saa hii tulifanya mavuno last time, ndio unaweza kuta mtu mwingine amesikia ubaya akiona wengine wakitoa.
Wakitoa.
Unasikia ubaya kwa nini? Na wewe hujakatazwa utoe, na wewe hujaambiwa usitoe, na wewe hujaambiwa Acha tuongee, sababu sisi wote tuko hapa. Kile kitafanya tukose mbinguni ni kwa sababu ya kuishi na roho ya unyama. Sema roho ya unyama, roho ya wivu. Unajua juzi nikafundisha watu na nikasema kuna watu tofauti na wanaishi katikati ya maybe wewe uliokoka, na nikasema hata hapa kuna dada mwingine hapa alikuwa kwa kanisa, ameolewa, alikuwa amesema pastor, niombee sana, nimeolewa na wanaume saba na wote wamefanya nini? Huyo mtu akizaliwa anazaliwa akiwa nani? Kikuu tunasemaga kiroge tu. Kwenye mnasemagaje? Huyo mtu ukimuoa au uolewe na yeye lazima mmoja ataku.
Atakufa.
Na unaweza kuta huyo mtu ako kwa kanisa.
Ako kwa kanisa na ameokoka, ataenda mbinguni, makosa si yake. Unakuta kuna wengine tulikuwa tunaona kwetu kitambo, akikuja angalie ng'ombe yako imezaa hivi, aiangalie hivi, hiyo ng'ombe saa hiyo inakata maziwa au ile ndama inakufa.
Maziwa.
Au angalie mtoto wako, akiona mtoto wako amekaa mzuri, akimwangalia tuna macho, yule mtoto kuanzia hapo anaanza kutokwa na vitu inakaa inaitwa mashiriki. Unafikiri inatokaga wapi hiyo mashiriki? Si ugonjwa. Watu ujue hata kwa kanisa wako hata kwa kanisa Kwa sababu waliokoka.
wako.
Is it true? Ni ukweli au ni uongo?
Kweli.
Si walio aya mwaki, si waliokoka? Si wako kanisa? Unaweza mjua wewe? Huwezi mjua, hana harama. Hata kwetu nyumbani tulikuwa tunawajua kwa sababu unajua kijijini ukiona ng'ombe yako asubuhi kuna mzee anakujaga, hiyo ng'ombe inakufa, ujue watu wengi wanamjua. Lakini kwa kanisa na kila mtu mwingine aitoka Githurai, mwingine Zimamani, mwingine Mwiki, mwingine Jiro, mwingine Dhome, mwingine Gladani Estate. Tukikutana hapa utajuaje ametoka wapi? Utajua yeye ni nani?
Wezi.
Wewe unajua huyo mko naye ni nani? Hebu muangalie, unajua yeye ni nani? Wewe unajua huyo ni nani mko naye? Wewe unajua ni Mkristo, is it true? Unajua ni Mkristo. Angalia mzee, pengine hata yeye mzee hiyo ni na hiyo ujue na ujue kule amefanya nini?
Ametoka.
Ametoka. Lakini ujue aliokoka. Na huyo mtu, wacha niwaambie, nimesema watu wawili na watatu ni gani? Kuna mtu uzaliwa, kabla niingie hapo nilikuwa nataka kuingia. Amezaliwa, wengine wanazaliwa akiwa na ile bogo. Bogo inaitwa bogo. Na Kiswahili inaitwa nini? Tuseme bogo tu. Ile uganga. Anazaliwa akiwa muga. Wengine ujue walizaliwa akiwa waganga. Lakini kwa sababu alikuta wazazi pengine wamebadilika kidogo, kakatolewa bogo, kakabaki tu kameoko, kako kwa kanisa. Nikamwaga lakini akajulikana, nikamwaga. Na hiyo kama mtu ujue ni kabaya, either ni mama au ni msichana au ni dada au ni mwanaume, ako katikati ye. Na ujue mganga na mchawi na mchawi na mwenye hiyo ulimi mbaya na mwenye hiyo nini, wote wako wapi? Tuko wapi? Ambia mwenzako tuko hapa.
Tuko hapa.
Simwambie tuko hapa.
Tuko hapa.
Mwambie tuko kanisani.
Tuko kanisani.
Sasa hawa watu niwaulize wazee, tuko hapa na tuliokoka, yes, na tukasema hivi, hata tukafanya hii yote, na tukasema Yesu ni Bwana, na tukatai, kwa sababu kusema Yesu lazima itatoka. Aye?
Amen.
Amen.
Lazima Kusema Yesu asifiwe haitakosa kutoka.
Toka.
Tukisema haleluya amen, tunaenda mbinguni, haitakosa kutoka. Lakini ukweli ulioko, wengi wetu tuko kanisani na tuko na hiyo spirit. That why unakuta mtu wako kanisani, ni Mkristo mzuri, lakini huyo ni mchawi, kwa sababu akiona hata umevaa nguo mzuri, anaweza kuja na wembe akate nguo yako. Kweli?
Amen.
Ndio.
Unaweza kuta mtu wako kanisani, lakini akiona unataka kufanya harusi, anaanza kufunga na kuomba maombi ba. Ni Mkristo au ni mganga? Na mnakataa kwa nini? Kama mimi naongea ukweli, tutaingia hapo. Pastor Mathenge, soma kitabu cha Samueli wa kwanza 10 mstari wa 5.
Yes.
First Samuel 10:5, soma. Nataka tuone mtu anaitwa Saul. Saul alikuwa mtumishi wa Mungu, na alikuwa amejazwa na utabiri, alikuwa na tabiri, alikuwa nabii. Kama hamjui, Saul alikuwa nabii, lakini alifanya tabia zingine mbaya. Nataka tuone, hebu soma Pastor Mathenge. First Samuel 10 kuanzia mstari wa 5.
5.
Na hata fungua Biblia kama uko nayo useme pastor anasoma yake. Soma.
Kisha utakapofika huko Gibeath Elohimu, mahali ambapo pana kambi ya kijeshi ya Wafilisti, hapo utakapokuwa unakaribia mji, utakutana na kundi la manabii.
Kisha Ni Saulo anaambiwa atakutana na vikundi vya nabii.
Manabii.
Kwa hivyo Samueli alikuwa nabii. Samueli alikuwa na alikuwa amejua kile kitafanyika kwa, na ndio unaona hata wale watu unaonaga wanapiga Mungu, unabii ilikuwa mpaka mwanzo.
Nabii. One.
Samueli anaona na akamwambia kabla uingie Lango utakutana kikundi ya manabii, kwa sababu Mungu alikuwa anajua huyu Saulo. Samueli alikuwa ameambiwa tayari umwagilie Sauli mafuta awe mfalme wa Israeli. Amen.
Ndio.
Na sasa ameambiwa atakutana kikundi ya manabii, na akikutana wao, hata yeye watakaposalimiana ataanza kufanya nini? Hebu soma, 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 soma.
Kutabiri. Manabii hao watakuwa wanatoka mahali pa juu, huku wakipiga vinubi, matari, filimbi na zeze, na watakuwa wanatabiri. Roho ya Mwenyezi Mungu itakujia kwa nguvu,
Roho wa Mwenyezi Mungu itakujia kwa nguvu, alafu
nawe utaanza kutabiri pamoja nao na kugeuka kuwa mtu mwingine.
nawe utaanza kutabiri pamoja na wao na kugeuka kuwa mtu mwingine. Number one, sikia, sikia hapo ndio nataka ushike mzuri. Saulo hakuwa mtu mzuri kwa sababu aliambiwa utakutana watu wako na filimbi, wako na vinanda, wanaenda wakisifu, mtakutana wa manabii, na utakapokutana na wao Roho wa Mungu atakukujia na utawaza. Roho atakapokuja utabadilika, utakuwa mtu mwingine.
Mwingine.
Number one. Number one, alikuwa mtu mbaya, lakini wakati Roho wa Mungu alikuja
Badilisha
alimumbadilisha. Sasa akawa Saulo mnabii. Munisikie, munishike mzuri. Kwa hivyo alikuwa mtu mbaya. Kwa hivyo Sauli akizaliwa, alizaliwa akiwa mtu mbaya, lakini Roho ameingia na ameanza kutabiri, lakini ule ubaya haikutoka katika maisha yake.
yake
Ni mrajikua. Mnanisikiliza? Alikuwa mtu mbaya. Na Biblia hapo Pastor Maneke umemalizia, soma tena, inasema utabadilika. Roho wa Mungu atakapoingia ndani yako utakuwa mtu mwingine, sio ule wa kawaida, sio ule Saulo alikuwa mchawi, lakini atabadilika.
mwingine.
Lakini hata hivyo kuna kitu itabaki kwa Sauli, na tutaona tukienda kumalizia, kwa sababu ameambiwa atakuwa mtu mwingine. Kwa hivyo alikuwa mtu ya kawaida, alikuwa anatembea kama mtu ya kawaida, alikuwa tu akienda tu kama mtu ya kawaida, lakini sasa alipokutana na wale watu, Roho wa Mungu ashuke ndani yake, akaanza kutabiri. Alipoanza kutabiri akawa nabii. Sema nabii.
Mstari wa 6, Roho ya Mwenyezi Mungu
Roho ya Mwenyezi Mungu
itakujia kwa nguvu,
itakukujia kwa nguvu, nawe utaanza kutabiri pamoja na wao na kugeuka kuwa mtu mwingine.
nawe utaanza kutabiri pamoja nao na kugeuka kuwa mtu mwingine.
Utageuka, atakuwa mtu mwingine. Kwa hivyo hakuwa mtu mzuri kama vile ulikuwa wewe. Kule umetoka, hujatoka mahali pazuri, na umeokoka na unajazwa na lugha na sikatai, na Roho Mtakatifu pengine yako ndani yako unaogeaga, lakini ujue, ujiulize, ni Roho Mtakatifu au ni Roho Mtakatifu? Kwa sababu tabia yako na Roho Mtakatifu haiwezi pelekana. Na nimekuja kwa Sauli na nimeanza na mtu anaitwa Kaini, na nimekuambia alikuwa mtu anatolea Mungu dhabihu. Nimekuja kwa Sauli naye sasa amekuwa nabii, lakini nataka nijue huyu nabii atamaliziaje, kwa sababu ni nabii, ameanza kutabiri, amekuwa mfalme wa Israeli, amekuwa kiongozi, na tena huyu mtu Mungu amemchagua. Kwa hivyo hata unaweza kuta, na niseme leo, ukute mtu ni nabii, ukute mtu ni pastor, ukute mtu ni apostolo, ukute mtu ni mwinjilisti, lakini hata kama alipata kipawa na anatabiri, ako na ile roho ya Kaini na Saulo ya uganga na uchawi inafanya kazi ndani ya maisha yake. Unanishika?
Ndio.
Hiyo roho inafanya kazi. Unakuta mtu, na tuko hapa, ukisikia mwenzako anaenda kufanikiwa, amepata kitu mzuri, unaanza kumchochea na kumharibia. Na ni mzuri, wacha nikwambie, hakuna mtu ajijui hapa. Wewe kama uko na roho ya wivu unajuaga. Kama uko na roho ya fitina unajuaga. Kama uko na hiyo pepo unajua. Kuna watu tunasemaga, na mimi naogopa sana watu wanaweza kuwa walikuwa waganga au wachawi. Mtu wa manuks, mtu wa mechaka na mtu wa nuks. Kwetu tulikuwa na vijana wawili walikuwa na nuks sana.
Tukienda kuwinda wanyama, juu mimi nilikuwa muhitaji na maubwa. Siku hiyo tumeenda, ubwa zote itauawa either na manike au na wathoko, itauawa. Na hata mkuki hatutarudi na kitu. Tulikuwa tunarudi bila kitu kwa sababu tumebeba hao. Tulifika mpaka mahali sisi vijana tukaanza kuulizana, Bwana, tukibeba huyu na huyu hakuna kitu tunapata. Tukaambiana sasa wacha tuangalie. Tukaenda mara 4 mara 5 bila hao vijana. Siku ile tuliwabeba, siku hiyo nakwambia tulipigwa na stock theft. Tulichapwa na viatu mpaka miguu karibu ivunjike. Kwa sababu tumebeba watu wa nuks. Nuks ni nini? Nuks ni nini? Ni mtu akona hiyo kitu ndani yake. Hata mkiishi na yeye hawezi saidika. Hawezi. Na ndio unakuta wengi waliekelewa mikono ambaye imetoka kwa hiyo ubaya ya manuks, sema manuks.
Nuks.
Ndio hata unaona hata wasichana wengine waliekelewa mikono, hata kijana akimwangalia akimuuliza leo kesho atamkataa. Iko, mimi nakwambia ukweli. Hujawahi ona kuna mtu mnatembeaga na yeye, unaona deal ndio hii, pesa inatoka. Mkifika hapo milango inafukana. Hujawahi ona? Wewe hujaiona mtu mkienda na hebu wewe angalia ule mnakuwa na ameokoka na anaongea na lugha, ni mtu mzuri ukimuona, lakini kuna roho inamfuata. Bad spirit. Bad si kupenda kwake, lakini wengine tunajua.
Spirit.
Wacha nikuambie, maybe kwenyu watu walikuwa waganga, walikuwa chai, hata pengine unajua kule kwenyu mlikuwa, au pengine ukaenda ukaingia kwa watu hao, na unajua ukienda mkae na mtu mganga sana, hata wewe uganga itafanya nini? Ni kama vile Biblia inasema ukitembea na nabii utakuwa nabii. Kwa hivyo nao ukitembea na mganga utakuwa mganga. Kwa hivyo lazima ujielewe, mimi niko na nani? Mimi nimetoka wapi? Ni kwa nini mambo yangu haiendelei? Kwa nini ninakuwa na wivu? Nilipokuwa nahubiri kwa TV, mtu mmoja aliniambia, Pastor, hiyo maneno yote umeongea ni ya ukweli. Mimi nikiona mtu hata mbele yangu nimuone na nguo mzuri, nasikia kumuinua hiyo nguo nimtoe, niitupatupe nje nilarue, sababu ako na hiyo pepo. Mwingine akasema, Pastor, mimi nikiona mtu amevaa nguo mzuri nashukuaga wembe na ilarua nyuma. Na ilarua. Mtu kama huyu hata mkikaa ploti moja akute umeanika nguo zako mzuri, atakata kaba, kwa sababu hataki kuona mwingine akimupi. Ni roho mchawi. Kitu ya kwanza ni kuroga. Mganga naye si mzuri, kwa sababu ukienda kwa mganga akutengenezee mtu anakuambiaga ni foroa alikuharibu, unataka tufanyie nini? Tumuroge na watoto wake. Unarogwa. Si ametumia nguvu za giza? Wote wawili ni wamba. Na kama wewe ulikuwa nyuma ulikuwa waganga, na kama wewe ulizaliwa ukiwa mchawi, ukikaa na watu watafanikiwa. That's why unakutaga kuna watu hawajui kukaa na watu. Hata ujaribu hawezi kaa na watu, watakosana kila wakati.
Watu.
Watakosa, hawezi kaa na watu. Nikiona huo Patrick lazima nitafute kitu tukosane, kwa sababu hiyo kitu haitaki tuelewane. Ambia mwenzako hiyo roho tukatae. Iko na watu wengi, wacha niwaambie, hii roho iko na watu wengi. Hii roho ni ya Sauli na ni mbaya na ni Kaini, ni mbaya. Na iko na watu wengi. Hata ilikuwa na mtu anaitwa Miriam. Miriam aliona ndugu yake akajua huyu ni nabii na Mungu amemchagua, lakini Miriam walipiga ndugu yake. Ilikuwa na Dathan na Kora, walipiga Musa, wakakataa, wakasema wewe unajifanya nabii. Kwa hivyo hiyo roho ikiingia ndani ya mtu inataka kupiga kila kitu. Ambia mwenzako sitaki.
Sitaki.
Mwambie sitaki.
Sitaki.
Mwambie sitaki.
Sitaki.
Ni roho mbaya. Ikisikia umetabiriwa kagari, huyo mtu hawezi lala. Hata anaenda kama anawaka moto. Kai, apate gari mbele yako. Hata kuna watu, na ukisikia mtu amekuambia ati pastor amesema nini, utaolewa, uolewe mbele yako, tutaona. Ujue huyo alikuwa mchawi au muga. Ukiona mtu amekuambia hati umeambiwa utapata gari, usikie amekuambia tutaona kama utaendesha mbele ya wewe, jua huyu ni muganga, ni kuokoka ameokoka. Ni ile Yesu alisema ni ubwa mwitu amevaa ngozi ya kondoo, sababu haipendi kupitwa. Jamani, hawa watu hawapendi kupitwa.
Hawapendi, ni watu wabaya. Wajameni, ni watu wabaya, hawapendi kupitwa. Na wengi mumepitia kwa hao. Na hao ndio wanaambiaga mtu. Kama dada mwingine alikuwa hapa Wednesday. Alikuwa wapi?
Hapa
Hapa Wednesday. Pastor Mathenge, huyo dada alisemaje? Ati watu walitoka all the way from Meru. Wanampigia simu wanamwambia, dada, wataka tufanye nini? Anamwambia, ni mtoto wangu ni mgonjwa. Ah, mimi naona ni mgonjwa sana, ni mgonjwa sana. Eh? Kufika ati walishika msichana, walishika wakamuombea ataponi. Mara ya mwisho walishika hapa shiko, wakafinya wakafinya, wakatoa kausi. Kumbe ni kausi wameficha ya red. Wakaambia baba yake hii kausi ndio ilikuwa inasumbua mtoto. Mtoto badala apone aliendelea kuanguka zaidi. Ni wangapi walikuwa huduma? Aliendelea kufanya nini?
wangu
Kwa sababu huyu si Mkristo, huyu ni muganga. Ni kubadilisha, amebadilisha uganga, imekuwa unabii. Na ndio unaona kwa sababu ameshindwa kufanya hii kazi, lazima atumie sarakasi. Atumie nini? Ndio nasikia wengine naambia niko na mishumari, nataka nikutoe mishumari.
sarakasi
Mishumari iko abirigia ache kwa nyama. Na ikakaa huko. Hiyo inaitwa sarakasi ambayo tulikuwa tunafundishwa kwa shule, tulikuwa tunaona watu wakifanya nini? Wakimeza wembe inatoka shida. Na ni kufungwa macho, inataka kufunga macho. Pepo ikiingia, unaona pepo ikiingia. Pepo ikiingia is a spirit. Na spirit inatoka na nguvu za Mungu, hiyo pepo inafanya nini?
natoka
Inatoka. Kwa sababu watu, wacha niwaambie, msipoelewa mtajigizwa kwa shida. Hapa ndio mnadanganywa, unaambiwa kwenyu kuna uganga, twende tukatoe uganga. Wewe unaambiwa lete pesa, na hawezi toa bila pesa. Atakwambia uende na pesa. Enda, ukitaka kujua mnabii, mwambie niambie mahali uganga iko, ni mimi nikato. Hawezi kubali. Anataka kwenda kwenyu asuguke. Akwambie fungeni macho muombe, kumbe wako na mtu mwingine pale. Kuna kitu na anabeba bagi kubwa. Hiyo bagi inakuwa na sarakasi. Unaambiwa ndio hii kihurumoki ile kilikufa kitambo, ndio hii kilikuwa kinawasumbua. Kutoka hapo ndio mashida inaongezeka. Ambia mwenzako, chunga sana. Chunga sana.
chunga.
Pastor Mathenge, hebu ruka uende katika kitabu cha Samueli wa kwanza 19 mstari wa 24. Soma mstari wa 24. Ndio turuke hiyo mstari ingine nitaka kuambia.
Alivua mavazi yake akawa anatabiri mbele ya Samueli. Alibaki nchi kwa siku moja.
Unasikia? Sauli. Sauli, sikia sasa. Sasa vituko imeanza. Vituko imeanza.
Imeanza
Mnabii ameanza maneno. Sasa hapa pale alitabiri mzuri. Sasa hapa alitoa ushi, alitabiria Samueli mbele ya Samueli na ni nabii. Ako mbele ya Samueli na ni nabii, anatabiri akiwa ushi siku mzima. Inaonekana huyu mtu alikuwa kwa mganga pereni. Huyu mtu alikuwa kwa mganga, na ni ukweli alijua uganga. Sababu kitu ya kwanza, mara ya kwanza Saulo alipookoka aliua waganga na washa. Baadaye alipobadilika aliua makohani wote. Aliua nabii wote.
wote.
Alianza kuwaua. Mtu mbaya hata ajifanye mzuri, mwishowe atakuwa mbaya. Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sana tuombe na, lakini kabla tuombe na wewe, ningetaka nikualike hapa kwetu kanisani. Kesho tuko na anointing, na Jumanne na Jumatano tuko na ukombozi. Tukuje mapema na Mungu aende kutubariki na kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako Mfalme. Baba, ukamuosha, Baba ukamtakaza, ukamkomboa, ukamweka huru katika jina la Yesu Kristo. Naombea kila mtazamaji mahali alipo Jehova, wale Mwenyezi Mungu wamepitia magumu, Baba ukawakomboa, ukatendea watoto wetu mema. Mungu, komboa nchi yetu ya Kenya, kwa sababu uko na uwezo na uko na nguvu, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.